Dada wengi ni watafutaji, lakini dada mtafutaji asiye na Mungu ni hatari. Na wengine wako hapa, mabinti watafutaji wasio na Mungu wako hapa, wananiangalia. Hiyo renti yako aliyekulipia nani? Hata hiyo simu uliyochukua ulioshika leo unayo, ulienda kwa duka kwa pesa yako. Unakuta yani ni wale ambao wanachukua hela za mabwana za watu, mabwana za watu, mabwana amewapanga mabwana za watu, huyu wa renti, huyu wa nywele, huyu wa nguo, huyu wa chakula, amewapanga na mabwana hawafahamiani. Anamuuliza tu binti, niko mwenyewe. Ni wewe. Ni wewe tu. Hushituki wewe hujamsuka nywele, amekuja nazo mpya. Hushituki kwamba siku hizi anatumia simu ya milioni 1 wakati wewe huja nani milioni 1 ya Tanzania, yani 50,000 ya Kenya. Hushituki. Alafu anakuambia ni wewe. Ukitaka kumkomoa mwambie ni mimi. Toa password, nipe simu yako nikatumia nikakaa naye siku mbili. Ndio utasikia ha, sasa hii ni kuingiliana ha. Kuna tu binti ni tutaalamu twa kuchukua salari za watu. Tunachukua salari za watu na wanaume wa namna hiyo, yani wanachukuliwa salari yote. Anarudi nyumbani mikono mitupu. Bibi yake anamuuliza, kwani salari haijatoka? Si ndio miezi ya saa mhasibu alitoro ametoka kidogo nini? We, miaka hii watu wanalipa juu kwa juu kwa mtandao. Wewe unasema amesafiri, ameenda wapi? Amesafiri na network. Hey, kumbe salari yake inaliwa mahali. Kuna kamdada hakafanyi kazi, hakana shughuli yoyote, lakini kamerenti house ya maana, kanatembelea vitu vya maana. Paka wengine wamenunuliwa na magari, aliyemnunulia anatembea na matatu. Alafu tukihubiri mnatuambia mchungaji, punguza ukali wa maneno. Naanzaje kupunguza ukali wa maneno wewe mwanaume ambaye salari yako yote inaliwa na malaya, alafu watoto wako wanateseka, alafu mimi nikae niwe nacheka na nyani kweli? Nicheke na nyani kweli? Alafu nitegemee tutavuna mahindi kweli? Washa ninyoshe kichwa chako. Kiswahili cha Kenya, ninyoroshe kichwa chako kinyoroke, ili familia yako wafaidi. Mtafutaji asiye na Mungu ni hatari, kwa sababu yuko tayari kutumia mbinu yoyote ili apate hela. Ndio maana kuna watu wanatoa kafara watoto wao wapate hela. Kuna watu wanatoa kafara wazazi wao wapate hela. Kuna watu wana wako tayari kuua watoto, kuua ndugu ili apate duka lake liende, damu ya watoto wake, damu ya wazazi wake, ndio afanyie biashara, ndio afanyie vitu. Wewe unaua wazazi wako upate hela. Na haya nayo yasema, usifikiri nasema kwenu nyie. Wako watu washirikina wananifuatilia mitandaoni. Wako watu wameua wazazi wao wananiangalia mitandaoni. Wako watu wameua watoto wao wananiangalia mitandaoni. Wapo hapa wananiangalia. Una enjoy vipi mali zako wakati zina damu ya watoto wako? Ukila sausage unakuwa kama unakula vidole vya watoto wako. Ukinywa kinywaji unakuwa kama unakunywa damu ya watoto wako. Yaani chochote ukiendesha gari unakuwa kama unanyonga shingo ya mtoto wako. Kwa sababu ile damu, Mungu alimwambia Kaini, damu ya mwenzako inakulilia. Mungu alikuwa anamaanisha nini? Kwamba ile damu aliyoua inapiga kelele, na wewe damu uliyoimwaga inapiga kelele. Kama wengine ambao wako hapa, una mipango ya kufanya hivyo. Ndio maana Mungu amenituma nikuonye mapema. Ahirisha hiyo mipango ya kutoa kafara watoto wako, ya kutoa kafara wazazi wako, ya kutoa hayo matambiko wazazi wako na watoto wako. Mungu amenituma nikukemee mapema. Najua unanifuatilia mitandaoni. Baba, tafuta fedha kwa njia iliyo halali, ili ukitumia hiyo hela isipige kelele.
Ndio maana nawaambia usitamani mali za watu kama hujui vyanzo vya mapato yao. Usiseme hey, huyu ana nyumba nzuri, huyu ana gari nzuri, huyu ana nini nzuri, lakini unafahamu alikovitoa. Mungu wetu tunayemwabudu anabariki pia. Maana kuna watu wanasema bila matambiko huwezi kuendesha magari. Kwani magari sisi tunayoendesha sasa tulitambika wapi? Si Mungu alifungua milango? Hapo nje kuna magari mengi yamekosa parking, waliua watoto. Si wamepata kwa njia halali? Hata wakiendesha wanasema haleluya, uko naingiza gia pa hale. Lakini kuliko wewe unaendesha gari linapiga makelele ya watu uliowatoa kafara. Yaani unashindwa hata kuendesha gari. Ndio maana kuna ajali zingine zinatokea hata hazijulikani zimetokea wapi. Kumbe mtu alikuwa anaendesha, ghafla kitoto alichokitoa kafara kimeingia kwa usukani. Mtu anapotea, anabingirika na gari yuko huko. Kuna majumba mengi mnayoyaona Nairobi ya maana, hayakaliwi na wenye nayo. Wenye nayo wameenda kurenti, wameenda kukaa sehemu nyingine, wengine wanalipa hoteli. Majumba kila kiingia naona ndugu zake aliowaua kila kiingia yani anahisi kama wengine wanatokea kwenye TV, kumbe ni katuni. Anahisi si wengine si vitu gani. Yani kuna wakati vitu vinalia, anasema ehe, watakuwa ni wao. Kumbe bati mchana lilipigwa jua, usiku linapata baridi linarudi, anasema ehe, wanatembea juu. Yani kila kitu anahisi mapepo mapepo. Ndio nasikia nikilala hoteli nalala usingizi wote, nikilala nyumbani nasikia maruerue. Ulipata kwa njia ambayo sio halali. Wana wa Mungu, kusanya pesa yako polepole kwa njia halali, ili isije ikakusuta baadaye ikafanya uwe na guilt. Mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Amen. Ni mtu hatari. Na mtu hatari wa pili ni mtafutaji aliyepata. Yaani alikuwa anatafuta fedha, Mungu amempa. Alikuwa anatafuta kazi, Mungu amempa. Alikuwa anatafuta nini? Mungu amempa. Hawa watu kama hana Mungu ndani, alafu amefanikiwa, ndio ambao bishop hata kuja kanisani. Kuna watu walikuja hapa hawana kitu, ukaomba, Baba fungua milango, wakasema I receive baba. Kweli wakareceive. Umewaona sasa kanisani? Anakupigia simu, anaongea Kiingereza cha mashairi, Kiingereza cha vina. Pastor, I'm so busy nowadays. Nashinda Dubai, nashinda sijui wapi, ndio maana niko busy sana, nimeshikana. Kiswahili cha Kenya, nimeshikana sana, mambo yamemnyokea. Anasema nimefungua mashop kule Mombasa, mengine Kajiado, si mengine wapi. Sasa zile movement sipati muda wa kuja church, mambo yameshamnyokea. Mtafutaji asiye na Mungu amepata. Kanisani humuoni. Wengine walikuwa naimba praise, siku hizi wameacha, maana wana hela. Yaani kana kwamba tunaomtumikia Mungu ni wale ambao tumekosa kazi, wale ambao hatuna hela. Hiyo sio kweli. Kuna watu wana hela kuliko wewe, lakini hawajaacha ibada. Kuna watu wana fedha, wana nyumba za maana, wana maisha ya maana, lakini kila siku Sunday wako hapa, wanaomba, wanamsihi Bwana, wanasema hizi ni mali tu ulizipitisha mikononi mwetu, lakini wewe Mungu tunakuheshimu, wewe ni Mungu tunayekuabudu. Hela hazijawafanya wawe limbukeni. Ndio. Usione watu wako hapa kanisani ukimwangalia kama mtu wa kawaida tu, lakini kuna watu wakubwa serikalini wako hapa. Kuna watu wana hela zao, yaani zile nazotumia mimi kwa mwezi, yeye ndo anaunga bando. Kuna watu wana hela hapa wewe. Na bahati nzuri wenye hela nyingi hawalingi. Sisi wenye 10,000 10,000 hizi 20 20, hai.
Unaona watu wanaendesha magari ya maana, hawalingi, lakini yule anaendesha kagari ka mkopo bado hajalipa. We! Anaona honi haitoshi, anapiga honi na kichwa hey, pisha. Yaani kuna watu wakifanikiwa kidogo tu, mambo ya Mungu anaachana nayo. Mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Akifanikiwa kidogo hatumuoni kanisani. Mwangalie jirani yako, mwambie unamiliki shilingi ngapi? Maana kama hapa vile unahesabu siku za kuja huku, unamiliki shilingi ngapi? Si umeona magari ya maana huko yanapiga kelele, baba wamenigusa, wamenigusa. Yaani bado mwenye gari yuko kanisani. Sasa wewe hata kaboda boda huna, umepata tu vihela kidogo, umeshaacha hata ibada kweli. Vihela kidogo unasumbua bibi za watu. Vihela kidogo unawachanganya watoto wanaosoma. Vihela kidogo, yani umekuwa shida. Umekuwa malaya mpaka unatamani hata hapa kanisani uanze kutafuta wadada. Ndio maana siku moja nikasema, wakati mwingine sijui bishop, tuwe tunamwambia Mungu kwa sababu Mungu ni baba yetu. Tumwambie baba, tunapoombea watu wabarikiwe, usibariki tu kila kichwa. Vichwa vingine vipime kwanza. Yaani ukiona kina virus, kina virus wa kuacha ibada, kina virus wa kuacha maombi, kina virus wa hicho, Bwana hebu kiache kwa muda kidogo, ili angalau kikipona ndo ukibariki. Hii sasa Mungu wetu ni wa neema, amekubariki na wewe umekimbia kanisa. Na wengine hivi leo wako hapa walisikia mchungaji Mgogo anakuja, wanasema yule tunamwangalia kwenye social media, basi ngoja nikamwangalie live. Haya, umeniona live sasa, kifuatacho. Umeniona live sasa, kifuatacho. Aliyekwambia Mgogo ni katuni nani? Kwamba uje ushangae shangae uende. Jamani, tukihubiri namna hii tuna maana, tunataka kuziponya familia zenu. Familia zenu zikae na amani. Je, mnatafasiri tu, huyo amekuja Kenya anatafuta hela. Nimekaa hapa mwezi, umenipa shilingi ngapi? Kama nilikuja kutafuta hela nimezikosa. Mwangalie jirani yako, mwambie amezipata za kwako. Sema ukweli, nimekaa hapa nimehubiri mwezi mzima, nimepata shilingi ngapi kutoka kwako? Napokuponya unasema amekuja kutafuta hela, basi nimezikosa. Kwa sababu tangu nimekaa hapa sijapata hata 1000 yako moja, kwamba mchungaji unahubiri basi unakunywa maji. Umenipa ngapi? Vitu vingine mnatuchafua ambavyo hata hamtupi sasa. Ndio hawa ambao wanasema mchungaji anakula sadaka, ulitaka ale mawe. Alafu nawaambiaga siku zote, mnasema mchungaji ndo anakula sadaka. Wewe huli sadaka wewe? Kama huli sadaka direct, unakula indirect. Muulize jirani yako, umekaa hapo kwenye kiti, umekuja nacho kutoka nyumbani? Hiyo siti uliyokalia ni sadaka, umekalia sadaka. Sadaka zimekubeba. Unakuja kushiriki meza ya Bwana hapa, unakuja na mvinyo, unakuja na mkate, si unakunywa sadaka. Hapa na ubiri, nimeshika hii maiki, unafikiri haitumii stima? Hiyo stima yote hiyo, mnafikiri Yesu aliacha wifi hapa? Mkiona umeme unawaka, mjue kuna pesa zimetoka kutoka kwenye sadaka. Wako watu wanatulindia vyombo hapa, kuna walinzi security wako hapo. Unafikiri wanalinda bure wakalipwe mbinguni? Mwangalie jirani yako, mwambie unatumia sadaka. Ndio. Mimi nimewaambia na ubiri hapa. Mnafikiri nalala njaa? Au mnafikiri nakolala nalala kwenye mtaro? Nalala hoteli ya Na ile hoteli inalipiwa na kanisa, sio kwamba tunaagiza Yesu, nimelala leo tuma. Zinalipwa na kanisa. Kwa hiyo unapoenjoy mahubiri haya, unaenjoy kwa sababu kuna gharama. Ndio maana nawaambiaga watu kuhubiri ni free, wala hatulipishi. Ndio maana hata hapo umekuja umekaa hujalipa chochote. Mahubiri, kuhubiri ni free, ila aliyebeba mahubiri ndio ana gharama. Anatakiwa alale kwenye chumba, ale chakula, asafiri na gari, na gari haliendi kwa maombi, linaenda kwa petroli. Vitu vingine baba, tuwaambiage ukweli hawa watu ili wajue. Na bahati mbaya sana wale wanaotoa kidogo kidogo wana mdomo. Hey. Hawa wanaotoa 50, wanatoa mbau, shilingi, wana mdomo wakitoa. Akiziacha hivi anazifuatilia, anasema hela zetu hatujapata ripoti. Ripoti ya matumizi, budget. Wanatumia kimya kimya. Mbau yako ndo tukakuandikia ripoti ukutani. Hai. Ndio maana nilikuwa nawaambia utawala, utoaji upo wa aina mbili. Kuna utoaji wa kuku na utoaji wa bata. Kuku utoaji wake ni shida. Akitaka kutaga, majirani watajua anavyopiga kelele hapo nyumbani, anavyoangusha chupa za chai pe, anaangusha redio pe, anaangusha sahani pe, kwa, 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 kwa. Unaweza ukasema leo anataga mayai 100. Anaenda kutaga mama hivi. Kako hivi. Kamevunja chupa, kamevunja sahani, kamevunja redio hivi. Hatukikauza hakalipress chochote. Na anatoka kule alikotaga kwa mbwembwe. Utafikiri kataga mayai 100. Lakini utagaji wa bata, hana mbwembwe. Havunji sahani, havunji redio, havunji chochote, anaenda kimya kimya, muyai. Uko hivi. Haujavunja sahani, haujavunja kikombe. Muyai hivi. Muulize jirani yako, wewe ndio watoaji wa aina gani? Kuku, bata. Yaani wewe utoaji wako huo ndio unasimanga watu kweli. Tukifundisha namna hii, tunaongea na watu mitandaoni. Sasa mchungaji, yupo anatafuta hela. Tangu ulianza kuniangalia, uliwahi kutuma hata sadaka? Mnatuma message tu, tunabarikiwa na wewe, tunabarikiwa sana baba, unatuponya. Mnafikiri nitakusanya hizo message zenu nipeleke benki? Amen. Mtafutaji asiye na Mungu akipata, na kanisani haonekani, mambo ya kiroho humuoni, si vitu gani nini? Sasa kama ameliacha kanisa mahali alipopatia baraka, unategemea familia yake inaishije sasa? Kama Mungu aliyembariki amemtelekeza, amemwacha kwenye mataa, ibada zake ameziacha. Mungu aliyembariki, hivi mke wake atakuwaje? Mume wake itakuwaje? Watoto wake itakuwaje? Ndio maana kuta watafutaji wasio na Mungu wengine wametelekeza familia zao, zinateseka. Yeye anakula na makahaba, yeye anakula na watu wengine, mpaka anafika mahali anaanza kusema mke wake sio type. Anasema she's not my type. Mke wako huyo ambaye wakati unamtafuta ulikuwa unaazima na trouser ili umpate, unaazima tukutuku za watu ili ukamtishie kwamba unazo, ulikuwa unaazima na magari ya watu, ulikuwa unatamba, ulifanya juu chini mpaka umpate. Umempata mtoto wa watu, amekuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unategemea kuzaa watoto wote hao aonekane umbo lile lile. Watoto wako wamemaliza kila kitu, alafu nasema hata nani haisomi saa 6, inasoma saa 12. Watoto wako wamenyonya kila kitu, itasomaje saa 6? Yaani umemchakaza na watoto hao.
Sasa amepoteza na shape. Zamani alikuwa anaonekana kweli yuko vizuri, akitembea unauona uumbaji wa Mungu, lakini siku hizi watoto wako wamemfanya mpaka hajulikani, akienda kule anakuwa kama anakuja huku. Ni kwa sababu ya watoto wako wamemnyonya, wamemfanya, yani ulitaka aonekanaje, alafu unasema she's not my type. Wewe utakuwa na mapepo kichwani, wewe sio mzima.